Ile nyimbo uliimba na Liz wangu, watu wengi wameipenda sana. Liz ni nani?
Liz alikuwa mchumba wangu zamani, lakini along the way hatukufaulu. Na Liz, kumbuke Liz alikuwa rafiki ya mke wangu sahihi.
Na, Ah.
Ndio. Na kuachana na Liz, mimi mke wangu alihusika sana kuchangia turudiane. Aliongea hata na Liz kabisa kwa simu.
Wewe urudie Liz?
Ndio. Maanake yeye mke wangu mimi alikuwa rafiki yangu tu for 7 good years. Na mke wangu mimi amekuwa akitupeleka out, mimi na Liz out, na yeye ndiye analipa because she was just a friend.
Ngoja, twende polepole.
Ndio.
Twende polepole. Mke wa girlfriend yako na current your wife walikuwa marafiki.
Walikuwa marafiki, hawakuwa marafiki. Mimi ndio nilimintroduce girlfriend yangu kwa mke wangu.
So wewe mke wako alikuwa ni rafiki yako, Ukamintroduce to your girlfriend.
Alikuwa best yangu. Girlfriend yangu. Ndio. Ushaelewa maneno?
Ukaacha sasa, huyu rafiki yako akawa anakupeleka out wewe na girlfriend yako.
Na girlfriend yangu nikitaka kuenda, kama yeye ako available, tunaenda sisi wote. Na wakati huo yeye alikuwa na kazi tayari, sisi tulikuwa hata hatuna mbele wala nyuma.
Mlikuwa tu
So unakuta yeye anatufanyia nini? Analipa bills na sisi tunashukuru.
Ehe, sasa Liz aliachiwa wapi, pande gani?
Aliza alienda Dubai, nafikiri akapata mpenzi mwingine huko, so ikawa communication haiendi. Unaona, maanake mimi ameniacha huku na of course aliniacha huku nikiwa bado na struggle. So nafikiri alipata watu wengine huko ambao labda waliingiliana vizuri, na aliniambia, si hata kuniambia, aliniambia kabisa, ai, wewe ni ndugu mzuri kabisa, kwanza mhuduma kabisa, lakini mimi hii distance na mambo mingi mingi hatuwezi, unaona. So iliniumiza, lakini sasa kumbe Mungu alikuwa amepanga yake. Sasa hii niko na mtu.
So ngoja Ngoja. So Liz ako Dubai, rafiki yako ako Kenya.
Liz ako Dubai, Rafiki yangu yupi?
Huyu ambaye ni bibi yako sasa
Lakini hakuwa Kenya pia.
Hakuwa Kenya pia.
Eh, lakini alikuwa anakuja kuja.
Sasa ni wakati gani huyu rafiki yako alikuwa bibi yako? Alijua mmekosana na girlfriend yako?
Alijua, hata akimpigia simu kwamba turudiane. Karo alikuwa, Karo ambaye ni mke wangu saa hii, alikuwa London. Liz alikuwa Dubai. So alikuwa anampigia simu akimwambia, mbona unamtesa mwenzako? Because mimi nilikuwa nikilalamika kwa
Kwa Karo kuhusu Liz.
Kwa Karo sasa Unaona? Eh, kuhusu Liz. So alikuwa anambembeleza, anamwambia, mbona, kwani mnakosania nini hivi na hivi na hivi na hivi. Sio hiyo story ikaisha. Ikaishia hapo. Unaona? So Karo akawa rafiki yangu tu. After hapo alikuwa rafiki yangu for more than 4 years.
Tena.
Tena because mimi nimekuwa rafiki na mke wangu for 7 years. Ndio tuje tuoane.
Ndio mje muoane sasa.
Eh. So watu wasinipate kwamba labda niliacha Liz nikaenda. No, si haikuwa hivyo.
So baada ya kumwacha Liz ulikaa 3 years.
Hata nilipata mpenzi mwingine ambaye pia nilimintroduce tena kwa Karo. Unanielewa? Na huyo naye nilikuwa nimempenda, nataka kuoa. Eh, wa hapa pa Kilifi kanisani. Eh, lakini huyo naye kiliumana haraka haraka sana, nikajikata. Nikajikata haraka. Eh, ndio so nakwambia mambo ya Mungu huwa mara nyingine huwezi yaona na macho haya ya kawaida, lakini yule ambaye nilikuwa namtumia aweze kwa kama kumediate kwa friendship zangu, yeye kumbe Mungu ndiye alikuwa amenipangia atakuwa mke wangu.
Sasa ni wakati gani ulioa Karo? Ilikuwaje Karo akubali sasa umuoe after kwa ameona breakup ya kwanza?
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi bro, haikuwa rahisi. Ujue Karo alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, wa karibu kabisa yani. Na kwao mimi nilikuwa nimeshaenda kama rafiki kama mara tatu kwao nyumbani, choma mahindi na mamake na babake huko, yani nilikuwa naingia ule mji na ingia hata mabedroom, kwa sababu nimeenda pale kama rafiki wa yeye bwana, Si ndio?
Mpaka bedroom.
Mimi wakati wanalipa mahari mimi nililipa faini fulani kimila, nililipa faini kwa sababu ule mji walikuwa wamenibeba kama kijana yao wa pale.
Oh.
Sasa leo hii nimepelekwa tena pale, naenda oa na oa tena huyo mtoto ambayo boma naijua kila mahali. Sasa kimila yao hairuhusiwi, so unapigwa faini kidogo ya kuingia kwa jiko, ya kumzoea mama, Maanake tulikuwa tumezoeana.
Kumzoea mama
Mimi nilikuwa kijana yake, unaona. Sasa leo hii sasa ni Ni mama mkwe.
Mama mkwe Tofauti.
Tofauti. Hapo utalipa mbuzi, ndugu yako.
Sasa alikubali vipi Karo umuoe baada ya kujua your two exes?
Haikuwa rahisi, lakini yeye alikuwa, mimi nilikuwa nimetengeneza uaminifu kwake. Kwanza unaona, si mimi nilikuwa simfichi. Si unaona alikuwa rafiki yangu, lakini relationship zangu zote nilikuwa yeye Namuhusisha kwa sababu mimi sikuwa na nia ya mimi na yeye kuja kuwa nyumba siku moja.
Unamuhusisha.
Haikuwa.
Hukumrushia mistari?
No. No. Na hiyo kwamba sikurusharusha mistari ya kijinga Ndio ilisaidia mimi anikubali kama bwana yake mpaka leo.
Ilikusaidia.
So tukaendelea tu hivyo, tukaendelea hivyo, urafiki, urafiki, urafiki. Ah, sasa hii nikwambia relationship yangu ya pili haikukaa kabisa, ikaishia. So kwa Karo sasa haikuwa rahisi. Kumbuka kimasomo kwanza ako juu sana.
Yeye ako mbali sana.
Unaona, Tajriba yake iko juu kabisa. Mimi ndio niko hapo na struggle struggle, masomo yenyewe ni hii nimeenda ya Ngumbaru, Unaona.
Ya Taru, ya Ngumbaru.
Sasa unakuta sasa hapa itakuwaje? Lakini kujiamini, ndugu yangu, na kuweka Mungu mbele. Ah, basi polepole hivyo polepole hivyo alikuja sasa akakubali. Mimi nilimtongoza Karo, hakuingiliana kabisa mpaka nikaachana na hiyo story. Si mimi nakwambia, nikaachana na hiyo story, lakini baadaye yeye mwenyewe ndio akairudisha, akaja akanikubali wakati nilikuwa nimeachana na hizo story.
Alisema nini sasa?
Aliniambia, "Ile story umekuwa ukinisumbua sumbua, sasa hebu tuongee kuhusu hiyo maneno, tunaweza enda nyumbani."
Ulikuwa Ulikuwa hujaanza nyingine?
Hivyo hivyo ndio. Ah, nilikuwa sijaanza nyingine, maanake unajua huo muda mimi nilikuwa nikiacha sifuatilizii, sianzi nyingine immediately. Mimi nilikuwa nakaa, that's why unaona Karo amekuwa 7 years, au huyu mwingine alikaa tu kidogo na nikakaa tu bado niko peke yangu. Unaona, yeah. So kuongea ongea ongea polepole hivyo, siku moja, lakini sitamsahau Bishop Nduli. Kuna siku moja aliniita akaniambia, "Wewe, if I am a true man of God, mimi nimeonyeshwa huyu ndiye mke wako." Wakati huo yani hata lugha yenyewe sina ya kumwambia Karo nampenda.
Huna. Hujui utaanza vipi, Nampenda.
Manake ni maji na mafuta ya taa, yani tuko kando, ni urafiki tu.
Ukimwangalia,
Unaona, Sasa nikaona sasa huyu sasa amesemaje huyu?
Lakini hiyo
So baadaye of course nikaanza kurusharusha mistari nini nini, polepole polepole. Karo, okay, what Karo did kurespond aseme ananipenda, hakuwa anasema, matendo yake ndio ilikuwa inaonyesha zaidi. Unanielewa? Matendo yake ilikuwa inaonyesha ni ya kufanyia mtu unampenda, lakini kutamka hivi na nikubali, alikuwa hataki kabisa.
Hataki kabisa. Na yeye hakuwa na uhusiano ambazo ulikuwa unazijua?
Hakuna.
Ah?
Yeye alikuwa tu ni mtu wa vitabu tu. Yeye nilikuwa very close na yeye, simu zake ilikuwa kama si babake ni za kazini, sijasikia kitu yote hata siku moja kabisa yani. So nikamuuliza, "Kwani wewe bwana, wewe hujakuwa na hata boyfriend nini?" Anasema alikuwa na boyfriend akiwa akifanya masters KU, I think KU. Alikuwa naye na hawakuendelea sana, maanake si unajua boyfriend na girlfriend bwana, kuna ile mambo mambo yule unataka mambo mengine. Yeye alikuwa ako focus na vitabu, walikosania hapo hapo, wakaachana hapo hapo. Then sasa akazama zaidi ya vitabu.
Jamaa ataka afungue kitabu asome zaidi.
Jamaa alikuwa anataka katiba.
Katiba asome.
Na sasa katiba ilikuwa haijasomwa na haina maandishi pale ndani.
Kwa hivyo katiba ulisoma wewe wa kwanza?
Kabisa kabisa. Na yani mimi naweza angalia kamera hivi niseme ya ukweli, katiba ya kwanza kabisa ni mimi nilisoma hivi nikaangalia so all chapters na hizo sections zote.
Mtazamaji, sometimes we si rahisi mtu ku open up maisha yake, na hii hatupigi story tu kwa story, lakini we are trying to help somebody somewhere.